Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, kama vile ilivyo kawaida yetu, sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni. Letu ni kukuletea yote yanayoendelea kuripotiwa huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Kujiandikisha, unabonyeza batoni hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Bila kuponda muda, habari zetu tutazianzia huku Fizi ambapo mapambano makali yanaendelea maeneo yanayojulikana kama Lulimba, ambapo ni mapambano kati ya jeshi la Biloze Bishambuke FABB na jeshi la William Amuri Yakutumba, ambapo wanapigana vikali. Chanzo ni mabarieri ama kutoza ushuru isiyoeleweka. Wao wenyewe wanalana na kutafunana kulingana na usalama mdogo wanaoendelea kuleta katika raia.
Akafikia mpaka kupigana masasi, na ile masasi ilileta maafa. Mtu mmoja alikufa na mwingine akalumia vikali. Unaona hali kama na ile inaanza kutuhuia basoda wenyewe wanaanza kupigania nchi, banakuwa nakufa juu ya mabariere. Wewe kama vile mudadisi wa mambo unaweza kutoa shauri gani kusudi hali kama na hizi zisiweze kurudilia mara tena? Sikiliza namna gani tulipohojiana naye kamanda huyu wa jeshi Chinja Ua jina maarufu, ambaye tulienda kuhojiana naye kutokana na hii hali ya siku ya leo. Karibu tena usikilize, alafu utuandikie message, maoni yako ni nini? Je, mabariere ziko pale ziendelee au ile uamuzi ya kuweza kuzipunguza au kuzitoa ilienda sawa au inaweza kuleta maafa babakie pale? Tumsikilize kwanza kisi tulipohojiana naye mara tena.
Jambo sana, mimi kwa jina naitwa Almasi de Bonke, lakini kwa jina maarufu Komanda Chinja Ua. Niko hapa ni kamanda wa vikosi kuhusu vita yenye mulisikia leo juu. Wakati vita inapiganiwa, kila mtu anakuwaka na habari yake yenye ajue mwanzo ni nini na mwisho ni nini. Vita ya asubuhi ya leo ilikuwa asubuhi, wenzetu wa FABB walichomoka, walienda wanavunja mabariere zao wakaacha. Wakati walifika ku bariere ya bwana Nakage wakavunja bariere ya Nakage, wanafika ku groupe de jeunes wakavunja bariere ya groupe de jeunes, wakapiga mpaka na askari wa groupe de jeunes masasi, akakufa pale pale, wengine akakuwa blessé. Sasa ile hali haikuendeka, na yote masiku sisi tunatafuta usalama wa raia. Sasa uongozi ukatuma order kama mimi niendelee na vikosi pale, tuangalie chenye kuendelea ile kuvunja zile bariere. Nikatoka hapa nikaenda mpaka Lulimba. Nilivunja bariere ya kwanza ya bwana ya komanda Reni Tongwa, kamba nikabeba nikavunja yao pale Kamkoba, nikavuka Kilombo nikavunja bariere ya batu ya mzee Alexi, bakasikia bien. Tukaenda mpaka ku groupe de jeunes tukavunja, tukavuka kwa Nakage tukavunja na tukafunga, puisque pale njoko ko derangement ya mingi, tukafunga mpaka mtu wake wa bureau de bwana Kayuya, tukaanza rutungali tu tunaendelea twende Lulimba kwenye kwa maiti yule soda wa groupe de jeunes. Kusikia tena nyuma bale babwana bafa bebe tena banarudisha ili ile kamba pale, ili kasone mubaya, ikaonekana kama bale babwana ni baunda fujo, hawapendi kutia raia na amani. Tukarudia, na wakati tuliporudia hatukufika hata kuongea, tuifika tu kubariere yabo na masasi kaanza tukaribisha masase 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 masase, na mpaka vile vita iliendelea mpaka hapa jioni, na isingekuwa mvula nadhani pale hakungekuwa chochote, tungekesha pale mpaka vile tulichoma ile na raia inaendelea kuishi na amani. Kwa hiyo raia mujisikie uhuru, Kamba ni dérangement ya kwanza ya raia, tuna déranger raia sie wenyewe, tunapaniquer raia, tunaibia raia. Tulikamata silaha juu ya kuchunga raia na mali yake, lakini sisi ndio banakuwa batracasserie wa kwanza ba population ya kwetu. Hasa ile uongozi nakwenda kukataa ile, na ndio kwa maana ilitoa ordre, hakuna kamba nafasi yoyote katika territoire ya Fizi na haitakuwa. Na tunawahamasisha wa ndugu zetu wa Kifulero, vita aina ya Wabembe na Wafulero, vita iko ya wasikasira wenye wanapenda kuibia raia, njo kwenye kuwa vita. Vita ni ya wasikasira wenye wanapenda kuibia raia juu ya silaha, watie mabarrières munjia kuvita waende. Si M23 iko partout kule Mabun Ruvunge wapi wapi, mais sisi tuikalie kupora raia mali yake hapo. Sasa kwa hiyo haitakuwa na mkokote. Kama uko na kijana mwenyewe unashinda kubarabara kama vile barrière kutoza raia, ikiwa Mfulero, ikiwa Mbembe mwenye anatia mtoto wake pale, mumshaurie toa mtoto wako mbele ya wakati. Kama sivyo tutapiga risasi, ni kuua. Ile ni ordre. Yoyote mwenye anapenda kuibia raia tutamuua. Tuko hapa kwa kusécuriser raia ijisikie na amani na uhuru mwinchi yake. Mais raia ya kwetu haina tena uhuru, raia kutembea kidogo 1000 francs hapa na Lulimba barrière saba. Eske raia ya wapi itakuwa na amani? Tulikamata silaha juu ya nini? Tulikamata silaha juu ya kukingia raia yetu. Hapa tunabakia na hesabu ya kusaga yoyote mwenye atatia barrière, kama vile tunasaga bale ba vol main armée. Na hiyo njo habari yenye tuko nayo magharibi ya leo. Tafadhali sana, tunawaambia kwa ukweli, mutoshe mabarrières. Kama hakuna kutoa mabarrières, mukinipiga mie, tutalomba renfort même kwa Mayaya, tutalomba renfort kwa Brown, tutalomba renfort kwa FARDC mpaka tuhakikishe amani narudia munjia na raia inajisikia iko na amani, ninatembea uhuru mukila fasi. Ile njo machache nipenda kuzungumzia mchana wa leo. Antuka mukuwe calme, raia mutembee kama munajisikia, lakini yoyote mwenye atapenda kukongola raia maake pale hana bahati mwi dunia. Barrières zote zinakufa sur ordre ya uongozi wa juu, sio ya kwangu wala sio ya mwingine, ni ordre kutoka kule kuongozi wa juu, na tutii amri, raia jisikie huru.
Lakini kiongozi aone ya kwamba raia itakuwa wasiwasi mkubwa wakati mabarrières zote mnazitoa na kisha ubwizi itaonekana kuwa mingi kutokana na hasira ambao wataenda kumanifester mwa tronçon ya Lulimba na Misisi.
Zile ile bwizi haitakuwepo, puisque kama bwizi ya kwanza ni kuibia raia mwenye uko naona, unamuiba macho kwa macho, unamwona, ile ni bwizi ya kwanza. Unamubeba 1000 francs, mtu mwenye anachoka na mzigo wa makala kukichwa, unamubeba 1000 francs, ile ni bwizi ya kwanza. Na yoyote mwenye atakuwa tu mutracasserie ya kuiba raia juu yeye anatoka kukongola kamba, maana na yeye tutamusaga kama vile M23. Ile mwijue barrières hazitakuwepo. Tuliacha barrières mbili mudiseti na kota mabanga juu ya kusécuriser njia, lakini haina ya kukongola pesa za mtu. Na kama tunaweza Hakuna barrières, zinakufa, lakini sécurité itakuwa.
Hapa na Lulimba kuna barrière.
Na mwenye atapenda kutia ukaramusi juu ya kuibia raia na silaha yake, tukimjua tutamupika na tutafata hatua ya hatua, maana na jamaa na jamaa tutamuwinda.
Kijana mmoja ajulikanaye kwa jina ya Orange John mwenye umri ya miaka 19 hivi kuuawa kwa kupigwa un jeune homme identifié tena, barrière hazitakuwa tena, kumrazi, barrière hazitakuwa tena.
Kusema ya kwamba barrière hazitakuwa tena, barrière hazitakuwa
Kabla tujaendelea mazungumzo, kuna mtu ambaye ametuandikia kwamba amepoteza mtoto kama iko na.